Mwiba unaingia kwenye mkono. Maana yake ni nini? Biblia inasema mwiba ni shetani na roho ya ulevi. Eh? Kweli.
Ongea baba, kuanzia sasa sijapigiwa na mtu na sijui aliyetuma hii pesa kwenye simu yangu.
Ikastawi, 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 ikastawi. Awe huru, msirudi tena, msirudi tena, msirudi tena, msirudi tena, msirudi tena, msirudi tena, msirudi tena.
Roho Mtakatifu.
Umepona mama, wachawi wameenda, umepona, umepona. Kinachosema Injili ya Kristo ufunguo wa kufunguliwa.
Amina.
Andika hivyo. Niko kwenye kipengele hicho leo. Injili ya Kristo ufunguo wa kufunguliwa. Kuna watu ambao mateso yao ni kwa sababu wamegoma kutumika au kumtumikia Yesu, pamoja na kugoma kuokoka. Kwa hiyo vile vifungo vinazidi kwenye maisha yao, vinaongezeka kwenye maisha yao. Nataka nikupe mstari unaokuthibitishia kwamba Injili ni mlango au ni malango yako ya kufunguliwa.
Amina.
Wakorintho wa pili sura ya 2 mstari wa 12. Twende kwa sauti pale. Soma.
Nitasoma kwa jina la Yesu Kristo Mungu mkuu. Basi nilipofika Troa kwa ajili ya injili ya Kristo, nikafunguliwa mlango katika Bwana.
Hapo. Basi nilipofika Troa kwa ajili ya injili ya Kristo, nikafunguliwa mlango katika Bwana Yesu. Malango yako yanaweza kufunguliwa kwa sababu umepeleka injili.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Ndio maana moyo wangu natamani kuona nina kanisa ambao watu wanajifunza na wanapenda kupeleka injili ya Kristo.
Amina.
Mtu yeyote aliye hai katika Kristo, sema aliye hai katika Kristo,
Aliye hai katika Kristo.
lazima anapokuwepo duniani ataipeleka injili ya Kristo.
Amen.
Aidha ataipeleka, aidha ataisaidia, aidha atahubiri mwenyewe.
Amina.
Biblia inasema wanahubirije injili wasipopelekwa? Kwa kuna watu wanaopeleka naye anahubiri injili.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Lakini kitu kikubwa ambacho nataka ukijue, alipopeleka injili ndipo alipofunguliwa mlango kwa Bwana Yesu.
Amina.
Malango yake yakafunguliwa.
Amen.
Malango yake yakafanya nini? Yakafunguliwa. Tumeona mara nyingi, labda nitoe mfano huu. Unakuta dada ni wa kawaida kabisa, si ndio? Kawaida kwa maana muonekano na alivyo na hivyo na maisha pengine. Bwana Yesu atukuzwe.
Amina.
Lakini huyu dada akaanza kuwa mwimbaji, akaanza kuimba nyimbo nzuri zinaogusa watu za injili. Bwana Yesu atukuzwe.
Amina.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Inafika mahali kila mtu, hasa wanaume, unakuta anatamani kuwa na ule mtu au ule dada anayemwimba. Kwa unakuta kwa sababu ya injili ya uimbaji anapata hata kibali cha kuolewa.
Amina. Amen.
Anaonekana mtu wa muhimu. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen. Amen.
Kuna watu hawana kazi kwa sababu hawahubiri injili. Ungekuwa unahubiri injili siku moja utashangaa unamhubiria manager afu anakuajiri hapo hapo. Asi kama kuna mtu ananielewa hapa. Huolewi kwa sababu upati mume kwa sababu ushuhudii, upeleki injili.
Amina.
Ungepeleka injili utakuta siku moja kumbe unashuhudia mume wako na anakupenda na anakuoa.
Amen.
Yako.
Amina.
Nakwambia ukweli.
Kabisa.
Injili inafungua malango yako ya maisha.
Amina.
Ukitaka kufanikiwa, anza kupenda Injili.
Amen.
Anza kusapoti Injili.
Amina.
Anza kuwa mtu ambaye unatamani kuona watu wengine wanamjua Yesu kama wewe.
Amina.
Utashangaa maisha yako yanaanza kufunguliwa. Mtu anayehubiri Injili hawezi kulala njaa.
Amina.
Haujanielewa?
Yes. Amen.
Ukiona nyumba yako haina chakula, toka nje kahubiri Injili.
Amen.
Hujasema ameni kubwa.
Amen.
Hujasema ameni kubwa.
Amen.
Injili ni baraka.
Amina.
Ni baraka ambayo sio unaombewa, ni baraka inayokujia mwenyewe.
Amina.
Ukipeleka Injili, baraka itakujia tu.
Amina.
Baraka itakufuata tu.
Amen.
Angalia, kuna watu kule barabarani wanahubirigi, unaonaga wanahubirigi. Yaani watu wanapita tu, yeye anafanya nini? Yule mtu anatupa mbegu ambayo watu hawaijali, lakini ile mbegu itakuja kuota hata kwa mtu mmoja.
Amina.
Na mtu mmoja akatumika kuwa faraja. Ndio maana unamuona kesho yake anarudi pale tena. Hujasema ameni kubwa.
Amina.
Hujasema ameni kubwa. Injili ya Kristo ni ufunguo wa kufunguliwa. Hebu mwambie mwenzako.
Kristo ni ufunguo wa kufunguliwa.
Tena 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 tena.
Kristo ni ufunguo wa kufunguliwa.
Wewe ni barua ya Kristo. Yesu amekuandika. Yesu amekuandika. Iwe kwa herufi kubwa, kwa herufi ndogo, Yesu amefanya nini?
Ameniandika.
Wewe ni barua ya nani?
Ya Kristo.
Kama ni barua ya Kristo, unamtangaza nani?
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Nisomee pale.
Nitasoma kwa jina la Yesu.
Ehe.
Ninyi ndimi barua yetu iliyoandikwa mioyoni mwetu, inajulikana na kusomwa na watu wote.
Ehe. Ehe.
Mnadhihirishwa kwamba mmekuwa barua ya Kristo tuliyoikatibu, iliyoandikwa si kwa wino, bali kwa Roho wa Mungu aliye hai, si katika vibao vya mawe, ila katika vibao ambavyo ni mioyo ya nyama.
Hapo. Mwambie mwenzako, wewe ni barua ya kifaru wa Yesu.
Amen.
Maana tukisema barua ya Kristo tunaenda mbali sana. Ngoja tuanzie hapa hapa. Mwambie mwenzako, wewe ni barua ya kifaru wa Yesu.
Amen. Wewe ni barua ya kifaru wa Yesu.
Yaani wakitaka kumfahamu kifaru wa Yesu hawanitafuti mimi kwa sababu mimi hawanipati wala hawanioni.
Ndio. Ndio.
Umenielewa?
Amen.
Na wakinipata labda tunapishana. Aidha kwa miguu au kwa gari. Hivi unanielewa sawa sawa?
Amen.
Lakini wewe wanakupata mpaka nyumbani kwako. Kwa wanapotaka kujua habari za kifaru wa Yesu, wanakuja kusoma kwako.
Amina.
Wanakuja kukuuliza wewe.
Amen.
Ndio maana mara nyingi wanaoharibu kanisa ni wale wale wanaosali kwenye hilo kanisa.
Ndio.
Na wanaojenga kanisa ni wale wale wanaosali kwenye hapo hapo.
Amen.
Hivi umeelewa?
Amina.
Kama wewe unakuwa ni mtu wa kuwarudisha wengine nyuma, kuwakatisha wengine tamaa, na mwingine anasema, kama huyu anasali kwa kifaru wa Yesu yuko hivi, basi na mimi siendi, nitabadilikaje?
Ndio.
Ila akikuona wewe umebadilika, anafurahi, anasema kama huyu amebadilika kwa kifaru wa Yesu, na mimi naenda nikabadilike.
Amen.
Kwa hiyo wewe unakuwa ni barua yangu.
Amen.
You are
Amen.
my ambassador.
Amen.
Yani wewe totally, yani kwa ujumla wote wewe ni balozi wangu.
Amina.
Ni balozi unaniwakilisha mahali ulipo.
Amen.
Wewe ni barua.
Amen.
Sema amen.
Amina.
Mimi nikiwa na upako, nawe kaonyeshe upako wa Yesu huko.
Amen.
Kaonyeshe upako wa kifaru huko ulipo.
Amen.
Sema amen kubwa.
Amen.
Sema amen kubwa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Hakuna mwanangu anayeweza kumlea kiroho afu akashindwa na nguvu za giza. Lazima atazishughulikia na ataziweza nguvu.
Amen.
Sema Amen kubwa.
Amen.
Sema amen kubwa. Kwa ninyi ni barua.
Amen.
Kama ni barua, peleka injili. Onyesha nafasi yako ya kwamba wewe umemjua Yesu.
Amina.
Na kupitia wewe wengine waokolewe.
Amina.
Wengine wafunguliwe.
Amen.
Na ukihubiri injili hautazeeka.
Amina.
Hutazeeka. Wanaozeeka wahubiri injili. Wanaohubiri injili huwa wazeeki.
Amina.
Mimi kuna wanangu nimewalea tangu wakiwa watoto kabisa. Vivulana vingine visichana vidogo kabisa. Leo ni mamama, wengine wakubwa kabisa. Unaweza kuona kama wanaanza kuzeeka wakati mimi niko wananiona niko vile vile.
Amina.
Hujasema amen kubwa.
Amen.
Mwambie mwenzako hubiri injili usizeeke.
Hubiri injili usizeeke.
Mwambie tena.
Hubiri injili usizeeke.
Sema amen.
Amen.
Uzee sio mzuri.
Amina.
Uzee ni sifa ya uzee ni heshima. Lakini uzee sio mzuri.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amina.
Kila kitu kinachoka. Sasa ni nzuri hiyo.
Hapana.
Sema amen.
Amina.
Miguu inachoka, kiuno kinachoka, mikono inachoka, shingo inachoka, macho yanachoka. Ni nzuri hiyo?
Hapana.
Sema amen.
Amina.
Ngoja nikufundishe kitu hapa. Fungua kitabu cha Yohana Mtakatifu. Sema amen kubwa. Sema amen kubwa.
Amen.
Ninajua uzee lazima unakuja. Lakini usio uzee kwa sababu ya magonjwa.
Ndio.
Usio uzee kwa sababu ya kulogwa.
Ndio.
Usio uzee kwa sababu ya kunywa pombe.
Ndio.
Usio uzee kwa sababu ya maisha magumu. Aliyeokoka hana maisha magumu. Ameni yako imekuwa ndogo, utakuwa na maisha magumu.
Amen.
Nasema aliyeokoka hana maisha magumu.
Amina.
Maisha yako yatakuwa mepesi tu.
Amen.
Kama unayo amani ya Yesu, maisha yako yatakuwa mepesi tu.
Amen.
Hayatakuwa magumu. Yohana Mtakatifu 21:18. Soma hili stari. Hapo ndo utajua maana ya kuogopa uzee. Yohana Mtakatifu 21:18. Soma pale. Inasema
Nitasoma kwa jina la Yesu Kristo Mungu mkuu. Akasema, amini amini nakuambia,
Yesu akasema, amini amini nakwambia.
wakati ulipokuwa kijana
Yaani ulipokuwa kijana, endelea.
ulikuwa wa kujifunga mwenyewe
Yaani ulikuwa unajifunga mwenyewe, ulikuwa unavaa mwenyewe, ulikuwa unatembea mwenyewe, ulikuwa unaenda mwenyewe, ulikuwa unaamua mwenyewe. Endelea. Endelea.
na kwenda utakako, lakini utakapokuwa mzee
Na kwenda utakako. Lakini utakapokuwa mzee,
utainyosha mikono yako
unainyosha mikono yako.
na mwingine atakufunga na kukuchukua usikotaka.
Sema amen kubwa.
Amen.
Sema amen kubwa.
Amen.
Sema amen kubwa.
Amen.
Sema amen kubwa.
Amen.
Ndio maana mtu akiwa mzee lazima ashikiliwe mkono, mwingine ashike fimbo, si ndio?
Ndio. Ndio.
Ndio maana yake. Maana yake mzee hana maamuzi.
Ndio.
Halo?
Amina.
Inafika mahali unatumiwa nauli. We mzee, njoo Dar es Salaam mara moja. Njoo huku, njoo huku. Halo?
Amina.
Sema amen.
Amen.
Na ngoja kuna kitu nikigonge hapa nisikigonge.
Gonga.
Nigonge nisigonge?
Gonga.
Nigonge.
Ndio.
Itauma itauma. Itachoma itachoma.
Itaponya.
Haya, si mmesema nigonge?
Ndio.
Haya, nisikilizeni. Hakuna kitu ambacho ni laana na ni kibaya kwenye maisha mzazi kutegemea chakula cha watoto wako. Mzazi kutegemea kulishwa na watoto. Asimesema nigonge. Asimesema nigonge. Hata kama watoto wako wana kazi, hata kama mtoto wako ana biashara kubwa, hata kama mtoto wako sijui ana kazi ya namna gani, Mwache akusaidie anapopenda yeye, anapotaka yeye. Si unampigia simu, mwanangu wewe, tuma hela, mimi ndo baba yako, nitakulaani, mimi ndo mama, wewe unacheza na mimi, mimi ndo nilikuzaa, nilibeba hiyo mimba, nilikuwa nateseka, tuma hela wewe mtoto.
Amen.
Huo nao ni uchawi. Ndio maana kuna watu wanazaa watoto wengi. Yaani unazaa watoto unafikiri mikopo. Yaani unazaa watoto kama mikopo. Kwamba mimi mzazi nikiishiwa nampigia Fredi. Nikitoka kwa Fredi nampigia Amina. Wote watoto wake. Kutoka Amina nampigia Elizabeth, wewe changa 10,000, wewe changa 10,000, wewe mimi ndo mama yenu, mimi ndo baba yenu. Amleti hela nitawalaani. Hayo sio maisha.
Ndio.
Wewe uliye mzazi, tengeneza hela yako mpaka uzee wewe.
Amen.
Siku
Amen.
mtoto wako anakuja na chumvi, mwambie mwanangu barikiwe.
Ndio. Amen.
Anakuja na sukari, mwambie mwanangu barikiwe.
Ndio. Amen.
Usimlazimishe mtoto wako kwa sababu umemzaa.
Amina.
Ndio maana hata na mimi ni mzazi, sikupigii simu kukuomba hela wewe. Au umekuwa na akili sasa, wewe umekuwa na akili. Umekuwa na akili na wewe umekuwa na akili. Mtu mmoja mwenye akili aseme amen. Hata baba wa kiroho, ukiona baba wa kiroho anakupigia simu, wewe mwanangu, mimi ndo nimekubatiza kwa jina la Yesu, leta hela hapa, mwambie huyo sio baba, huyo ni jambazi.
Amen. Amen. Amina.
Baba ni watoto wanaleta wenyewe kwa furaha na kwa mioyo yao.
Amen. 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 Amen.
Mimi nagongaga injili hata kama itanigusa na mimi.
Amina. Amen.
Ukiwa mzazi usitegemee watoto, tengeneza hela yako mpaka uzee wewe.
Amen.
Hata kama mtoto wako ana hela usiombe mshahara wake.
Ndio.
Ndio maana hiyo utakapokuwa mzee wanakufunga mikono na kuburuza huko.
Wanakupeleka usipotaka.
Watoto wanakuambia njoo kijijini, unaenda.
Ndio.
Nenda sio unaenda.